Anasema man tusrafu lahum zaka, wanaopewa zaka. Man tusrafu lahum azaka, wanaopokea na kupewa zaka. Anasema tusrafu lil asnafi thamania, zaka wanapewa makundi ya aina nane. Makundi nane yenye sifa tofauti tofauti ndio wanaopewa na kupokea zaka. Almadhkurati fil aya, ambao wametajwa katika aya. Aya anaileta shekhe hapa, Mwenyezi Mungu anasema innama sadaqatu lilfuqara. Sadaka hapa kwa maana ya zaka, hakika ya zaka ni kwa ajili ya mafakiri, wanapewa mafakiri, walmasakini, na maskini. Sawa, tumeshapata makundi mawili, kundi la mafakiri na kundi la maskini. Hawa wanapewa zaka. Wanazuoni wamehtilafiana, nani mwenye hali mbaya, maskini au fakiri? Lakini tunaanza na yule aliyomwanza Allah tabaraka wa taala. Fakiri ni yule ambaye mahitaji yake ni shilingi 10,000 kwa siku, lakini yeye anapata kwa siku shilingi 2,500. Huyu anaitwa fakiri. Na maskini ni yule ambaye anatakiwa apate shilingi 10,000 kwa siku, lakini hafikii kiwango cha 10,000, anafika 5,000, 6,000, 7,000, hafiki kwenye 10,000. Huyu anaitwa maskini. Sawa? Kwa hiyo utaona mafakiri na maskini tuko wengi. Watu ambao hawafikii viwango vya maisha yao. Hatusemi maisha ya kifahari, lakini mtu asiye na kule wasiwasi wa kula na kunywa. Si tumeelewa? Wala amilina alaiha, na wanaofanya kazi ya kukusanya zaka na kugawa, hawa wanaitwa amilina alaiha. Hawa hata kama ni matajiri wana fungu lao la zaka kwa kile kitendo cha kufanya kazi ya kukusanya na kugawa. Walmuallafatu qulubuhum, kundi la nne, muallafatu qulubuhum, wale ambao kama ni Waislamu imani zao bado dhaifu, tunataka tuzikomaze imani zao, tunawapa fungu la zaka. Kwa mfano kama leo watu wengi wanasilimu alafu wanafukuzwa. Sasa huyu ili tumthibitishe kwenye dini na abaki, tunatafuta fungu la zaka tunampa, tunamlipia kodi ya nyumba, sawa, tunampa na fungu, tunamwambia hili hapa, fanya unachokiweza kwenye kuhangaika kimaisha. Yaani asije kufikiria sasa mimi ndio nimeingia Uislamu, sasa ndio nishafukuzwa, biashara nilikuwa nazo nishachukuliwa, magari niliyokuwa nayo ashabeba, sasa anaishi kinyonge. Serikali ya Kiislamu linatolewa fungu, anapewa. Hii ni aina ya kwanza ya muallafatu qulubuhum. Lakini aina ya pili ni wale ambao tunaona tukiwapa zaka itawavutia kuingia kwenye Uislamu. Yaani tunaona huyu jamaa huyu namna tunavyozungumza naye, yaani huyu kama tutampa mali ataingia kwenye Uislamu, basi anapewa, anaingia kwenye Uislamu, kama vile Mtume alivyompa Abu Sufyan. Mtume Abu Sufyan kampa ngamia wangapi? Kampa ngamia kundi la kwanza ngamia 100. Akamwambia hawa ili chukua Abu Sufyan. Abu Sufyan sio Muislamu wakati huo, kamanda mkuu wa jeshi la Makuraishi. Akamwambia chukua 100 wengine 200. Leo ni kama vile mtu kapewa semitrela 200, huyu atabaki huyu? Subutu.
Abu Sufiani anakwenda anawaambia, jamani, huko Muhammad anagawa wala haogopi kufilisika. Anagawa haogopi kufilisika. Kwa hiyo lakini ni mtu ambaye anamurua, yani anaweza kuwa ni kiongozi kwenye kabila fulani, yani kule kusilimu kwake yani kutawafanya watu wengi kweli wasilimu kwa sababu yake yeye. Kwa hiyo huyo anapewa, ni katika mualafatu qulubu. Mwadhini wetu leo hayupo, sawa. Wafirriqabi, wafirriqabi, na mateka, mateka waliotekwa katika vita. Waislamu walikuwa wanapigana na watu wasiokuwa Waislamu, wakatekwa wanajeshi wa Kiislamu, au jeshi likaja likateka na raia, sawa. Serikali ya Kiislamu ikikubaliana na wale watu itatolewa fungu kwenye zaka kwenda kuwakomboa wale mateka. Sisi tunaelewana? Walgharimina, na wenye madeni walioingia gharama ya madeni, nao watapewa fungu la zaka kulipa madeni yao. Wa fi sabilillahi, na wapiganaji wanajeshi wa Kiislamu. Wabni sabili, na msafiri ambaye kakatikiwa safari yake, ima kwa kuporwa vitu vyake au kupoteza, au alikuwa anajua kwamba haya matumizi mimi atanifikisha kufika sehemu, anakuta nauli zimebadilika, kila kitu kimebadilika, na yeye hakuwa na maandalizi hayo. Kwa hiyo atapewa katika fungu la zaka litakalompeleka safari yake na kumrudisha kule anakotoka, hata kama nchi anayotoka ile ni tajiri, yeye ni tajiri nchi anayotoka, lakini madhali amekatikiwa na safari, basi yeye atafanya nini? Atapewa zaka itakayomtosha matumizi yake na nauli yake ya kwenda safari yake na kurudi anakotaka nyumbani kwake. Kwa hiyo hizi ni aina 8 za watu wanaopewa zaka na kupokea. Kwa hiyo inshallah zitakuja kuchambuliwa katika darasa nyingine.